Maadili na mshikamano wa jamii unadhoofika. Tukiacha kujitambua, maadili na mshikamano wa jamii unadhoofika. Desturi zetu huwa zinatufundisha heshima. Ukimwona mzee unamsalimia, ukiona amesimama unatoka kwenye kiti, yeye anakaa. Lakini tukisahau desturi zetu, ule mshikamano unaondoka. Mshikamano na wajibu wa kijamii unatoka, na bila haya jamii inavunjika na migogoro inaanza kuongezeka. Ndio maana tunaona hata katika familia watu wanashindwa kuishi pamoja, ni kwa sababu ya kusahau maadili yetu. Kwa hiyo tunapaswa tukae na historia yetu na utamaduni wetu. Vijana wanakuwa bila kujua asili yao. Hii inasababisha mkanganyiko wa kiutambulisho na kupoteza fahari ya kuwa Mhaya. Kama hujifahamu wewe kwamba ulitoka wapi, wewe ni kijana, na vijana wengi wanakuwa hawajitambui. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kuhakikisha hakuna kupoteza utambulisho wako wewe kama mtu wa Buhaya.
Kwangu mimi kupata elimu hii ya leo itanisaidia sasa hata kwenye mikutano yetu ya hadhara, hata maeneo mengine kutoa elimu kwa ajili ya swala la utamaduni wetu watu wa Kagera. Mimi napenda nimshukuru mama sana sana kwa ajili ya ubunifu na mwenyekiti. Swala hili ni nyeti kwa sababu mnaona maadili yanavyokwenda yanaporomoka, lakini tukishikamana hakuna litakalo haribika.
Wakati huu ni wa teknolojia, watoto wadogo kama watoto, unaweza ukampa simu mtoto wa miaka 2, wewe ni mama yake, lakini atatafuta game, atacheza kila kitu, lakini hajajua hata kusoma na kuandika. Ndio tabia ya sasa hivi, lakini sisi tunasahau. Sasa katika vikao kama hivi na shughuli ya tunayoiendea heritage, inabidi tujue mambo hayo, tujue mlima wa Temba ni wa ajabu. Kwa nini umekuwa kama mlima hivyo? Inawezekana kuna maajabu, lakini mpaka ufike. Kwa hiyo hii ni kujitambua, lakini pia ni lazima tujitayarishe kuhifadhi yale ambayo Mungu ametujalia kujua, ili kusudi tuweze kuwaachia vizazi vyetu.
Kwa hiyo na sisi kama Kagera Heritage Organization lazima tuwe sehemu ya kutoa mchango wetu mkubwa sana kuhakikisha urithi wetu unahifadhiwa, urithi wetu unatambuliwa, lakini tunawarithisha vizazi wa sasa na wale wanaokuja kwa maisha ya baadaye.
Hapo zamani wazee walikuwa na kaa majumbani wanarithisha watoto mila fulani fulani kufuatana na kaa pale, lakini kufuatana na hali ya watoto kutoka nje na hii hali ya mitandao iliyokuja, watoto wanabadilika. Zamani ulikuwa unarithishwa kitu kile kile, kwa sababu ukiona sehemu ambazo hazina watu kutoka, mila zinabaki pale pale, hazibadiliki sana. Katika mikoa ambayo tuchukue kama kabila la Masai, wanarithishwa kufuatana, watu wanakaa pale pale, hawabadiliki. Lakini kadiri unavyobadilika ukaenda sehemu nyingine, utabadilika kufuatana na jinsi unavyotoka nje. Na kitu ambacho nimekiona katika mkoa wangu ambao ninapoishi mimi, watu huwa wanabadilika haraka sana, hata mavazi, hata tabia. Baada ya kuona kitu kipya wanaacha kitu cha zamani.